Yes, wandugu wapendwa, habari yenu? Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa pamoja nanyi katika muda huu wa siku hii ya leo, nikiwa mbele ya mikrofone ya Holly Officiel. Na hapa kabisa tuko pamoja nanyi kabisa 5 juu ya 5 tukiongea kwa ajili ya vita vya kwetu na mambo yote inayopitikana huku kwetu hapa nchini ya kidemokrasia ya Kongo. Si ni vile ndugu zangu? Aha, mimi nimejiuliza, wamekutanika wajiondoa peke yao, ini piège. Yaani watu wa huko ng'ambo ya Uvira wametupatia habari. Watu huko ng'ambo za Uvira wanatuambia ya kwamba Uvira masasi ililala inalia usiku mzima, zaidi sana hapa ng'ambo za Sange, yani masasi ililala inalia, lakini asubuhi walipoamka masasi ile ikaisha. Wengine wakasema ya kwamba ni wamwizi ambao walikuja kuiba katika usiku huu na wakakosa, wakakutanana na wazalendo wenye nguvu, nao wakawapiga kabisa, wazalendo wakawapiga na masasi kaishia pale katika usiku wa saa 6 kuendea saa 7 za mchana, saa 7 za usiku plito samani, saa 7 za usiku. Na hapa tumejiuliza sasa, ikiwa wamwizi wanaonekana kwa wakati hili, eske hawa ni wamwizi? Tutakuya kuchambua, tutachambua eske ni wamwizi ama ni watu gani? Tutakia kuchambue. Kitu ya pili, pande za Kamanyola kumeonekana mahali kadogo, kafasi kadogo ambayo M23 ilikuwa pa ng'ambo za Rutoboko. Wamekutana wa M23 hawako tena, yani gisi vile balifanya huko Bagira ni vile wanafanya hapa nako Kamanyola. Wanakutana bajamaa basha jivide, hakuna hata umoya kwa siku ya leo. Na naendelea kuita na kupiga huko ng'ambo za Uvira ili kwamba nipate kujua eske mambo inaendeka namna gani huko Uvira. Na kama wewe unaishi Uvira ama unaishi ng'ambo za huko Mulongwe ama unaishi Sange, unaishi ng'ambo za Plaine de la Ruzizi, utuambie situation kule iko. Unaweza kutuandikia message yako kwenye commentaire, na hapa ni mzuri sana. Hata ukitaka kwamba tuongee pamoja na wewe ni tayari kabisa. Wewe andika tu nimero yako pale kwenye ubao letu la commentaire, mimi peke nitakuita. Unapoandika nimero yako pale, unasema niite kwa hii nimero iko ku WhatsApp, uniandikie nimero ya WhatsApp, si ni vile? Uniambie bwana, nimero yangu njoo hii, mie niite tuongee kabisa, inaweza kuwa mzuri sana, nitakuita kabisa, na hapa na wewe tutahojiana sana, sababu watu wengi siku napana nimero zangu kwa siku hizi, sababu watu wengi wako wasaliti sana. Sasa kwa kujilinda usaliti ni sherti kwanza wewe uniandikie, baadaye mimi nitakuita, na hapa nitakapokuita tutaongea, nitajua mengine yote jinsi inavyokuwa. Na hapa kabisa nikikwambia tu ya kwamba ni vizuri sana kabisa wewe kutupatia habari zako huko ambapo unaishi kule ngambo za Uvira, Mulongwe, wapi kabisa. Tunashukuru sana kamanda kabisa, kamanda wetu General Makanaki kabisa, General Makanaki tunampigia mikono kwa kurudisha sécurité hapa mu ville ya Uvira kabisa, na anasema ya kwamba vitu vyote vianze kutumika. Kama tu uko na kazi yako anza kutumika, na mengine yote anza kutumika. Kisha anasema tena hivi, mu ville ya Uvira na kando kando kote kwenye mzalendo iko, Abapendi vitu ya kuona batu ya bataxateur, batu ya kulipisha taxe kwanza. Kwa sasa hivi ya mataxe ya kuyakuwa kwanza. Ndio vile anasema. Anasema kwa sasa hivi batu biko mu magumu ya vita. Batu sai bangali biko wanajiuliza mambo itakuwa biko wanatafuta gisi gani nabo bataishi. Wewe unakia leta yako mataxe kwa wakati hii. Wakati hii tungali mu ville chômée. Donc vile ngali na chômé haiyakuwa wakati ya kulipisha mataxe ya batu. Sasa weye chunga usalama uonekane, administration politique ikuwe, mengine utanani. Ile tax huko nalipisha utajenga mo barabara, kuko kilalo utajenga ndani kabisa, huko moto yenye utatia ndani kwa hii wakati, Wala eske kuko soda mwenye utalipa kwa hii wakati ya vita hivi, Tunataka kabisa hii kitu ambayo General kabisa, kamanda wa kamanda Makanaki anasema kwa ajili ya neema ya Mungu tutafika Bukavu. Napenda kwa bwana sana. C'est comme si c'est une évangéliste, hein? C'est l'évangéliste vraiment. Anasemaka kila kitu yote yake anatiaka mbele Mungu. Anasema wane kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tutafika Bukavu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tutapiga hawa majamaa. Makanaki, ninakusalimu ndugu yangu kabisa, ndugu yangu Makanaki, ninakusalimu kabisa nikikwambia ya kwamba tuko wote pamoja kabisa hapa. Huyu ni komanda wa wazalendo, ni mzalendo mkubwa kabisa ambaye amesimamia vile ya Uvira kwa sasa na Plaine de la Ruzizi yote, anakuwa pale kabisa akiongozana na wazalendo na akisaidiana na Amuli ya Kutumba. Huyu ni General de General, mzee wetu ule kabisa, na wakikuwa pamoja na Foka Mike pamoja na Maeshe, wakiwa pamoja na Mutetezi huko kabisa na Ngoma Zito ngambo za Fizi huko. Nikikwambia kama mambo inaendelea kwa kisa kwa mambo kabisa. M23 inakosa jinsi gani inaweza ikapande Fizi, yani wanakosa njia gani wanaweza pita amo juu bafike Fizi. Hivi sasa niko nakwambia biko banapasua milima wanakutanana na shida, banapasua ingine wanakutanana na shida. Donc shida ziko mingi katika muda huu ambao tuko tunaongea ku M23. M23 inakosa njia, mnawaambia ndugu zangu, M23 inakosa njia, inakosa kwa kupita kwa muda huu. Yani sasa hivi kwa wanajiuliza tutapase wapi? Wapi kwenye tutapita juu tufike kulengo letu, tutapita wapi? Uko unaona? Donc unaona bali banazoea sana kupana rushwa. Sasa banakia kutana batu ya Sud Kivu, rushwa ya baijue kabisa, abapendaki hata vile. Tena banakutana kama batu ya Sud Kivu biko mire surtout ile mafasi sa vile Walungu mpaka kwenda mpaka kule Makamituga Mamwenga, batu biko mire kabisa, hakuna trahison. Lakini hakukosaki bale bamoya bamoya benye meni badogo sana, iko sa vile huku ngambo ya Nord Kivu kwenye totalement 86% yote ilikuwa ni basaliti tu, batu benye biko banaweka adui mu manyumba zao. Unajikutana wewe unaweka adui, unamuweka na unajua kama huyu anakia tuua, anakia tuangamiza, anakia fanya hivi na hivi, na unamuweka mnyumba yako ule adui. Unaona kama hii mambo haiko mambo mazuri kabisa, wandugu wapendwa. So ni kusema kila kitu kyote inabidi kufanya nini? Kwanza unaangalia eske Binye niko nafanya ama binye ndafanya binaendana na hii wakati, Eske habina marudio mabaya nyuma ya hivi, hapata niua nyuma ya hivi, haitakuwa hapata niangalia mubaya juu bale basaliti bote batakosa njia ya kupita, Kila mtu wote mwenye anaya kama ni msaliti wa Kongo, mwenye anasaliti Kongo, a bientôt quelques jours, quelques semaines, quelques mois, quelques années, utakosa fasi ya kupita. Niko na bambiele ni kweli. Aba bageni benye biko hapa ni bageni, batapita banaenda nyuma ya ugeni wao, nyuma ya kupita kwao, Utakuwa wanani? We ule, oh, je suis ministre, niko kama niko gouverneur, kama niko nani, unaenda ungana na batu ba hivi, unaenda ungana na baadui ya inchi, Utakosa fasi ya kupita mon frère. Kesho utajikutana hata kwenda kwenu inakuwa nguvu, puisque watakuwa na kuona kila mtu tena kuona munjia anasema ule njo bale bale njo bale njo bale njo bale. Ulizake wakati ya Mtebusi balipitaka wapi? Balipitaka wapi? Kongo inataka batu benye banapenda udongo wao, wanapenda nchi ya Kongo, ndio batu wenye wanatakiwa mkongo. Uvira jana kulilia masasi mpaka hivi hatujajua kuko namna gani, sababu tuko tunaita watu hawako wanatuambia kitu, lakini tunaendelea kufanya utafuti tujue eske mambo iko namna gani, sababu kamera zetu ziko kule, metuko tunaita kamera zetu kabisa atupatie sinyali. Sana ni vile basi utaponda subscribe yako. Ni mimi Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, ndugu yangu, niko hapa, udongo wetu, maisha yetu. Aseme walilamuka tu asubuhi Kamanyola, wanakutana bajama balijivide bopeke, balijivide abayayua kwenye balienda mpaka sasa hivi, abayue kwenye abajamaa balienda, balienda wapi? Hii kitu haiko ya kwanza banabifanya, hata huku mu Nord Kivu balikuwaka banabifanya. Donc unasikia seme oh, banalamuka abiko tena mukafasi kasite fasi fulani kwenye balikamataka, kumbe ni piège, banapenda ba piège, baangalie kama bazalendo batapita na kuya pale komsa baanze pigana na babaangushe ambush. Il faut kwanza angalia mbele ya kufanya kila kitu yote, unanisikia? Donc ni kusema banakuwa na ile piège, ile ni piège kabisa banakuwa biko wanafanya, Uko naona? Donc banajividaka fasi kama banaona bashakuwa make nguvu kupita, banajividaka fasi shanyi munajilundia pale, banakia banabaingilia, banafanya vile, na njo unaona banabakamata en otage, wengine banabaua. Succès aba bajamaa, ile ni piège ambayo biko banafanya ya kujivide fasi. Kama munaona banajivide fasi, muko munabaacha kwanza, munaacha un moment, munaangalia ile fasi, munabakia tu pale pale karibu, munaangalia ile fasi nye balijivide, kisha mutakiingia nyuma, mulikishaona kabisa balijivide. Aba batu banakuwa na ile mapiège sana. Unaona hata Bagira jana balibifanya, nyuma ya kubifanya banakuya tena juu baangalie situation ya batu iko aye, eske population inabapenda wala ibapendi? Donc batu ya huko Kamanyola balilamuka tu usubuhi mukale kafasi kenye balikuwa ndani, juu ni kafasi ka kidogo sana mu Kamanyola, ingine mafasi yote ni bazalendo ndio biko tu hapa pembeni ya frontière, pembeni ya frontière ya nani ya Kamanyola njo kwenye biko. Sasa bakakutana kale kafasi kote hakuna batu tena, bajamaa bashajichana, bashaenda, batu banaanza célébrer, batu banaingia manyumba wanakutana hamuna maraba hata kitu, maraba kuacha kitu, bakaenda nazo. Njo batu banaanza célébrer aseme oh, balienda balienda balienda. Unaona? Donc nikwambie tu kama Musishangale kuko siku tu mtalamkaka mnakutana na bale benye balitiliwa seme njo ba maire de la ville na bale ba gouverneur abakwake tena. Muulize habari ya nani ya muulize habari ya Bunagana sai. Kama munasikia info, muulize habari za Bunagana. Bunagana hakukweti na basoda. Bunagana hakuna basoda. Bunagana kuko badada bamwa njo banakoka pale ku frontiere ya Bunagana, manake akukwake tena basoda bote bashajivide mu ville ya Goma njo kwenye biko, na bengine biko kule kumapambano kule. Manake ni kusema hakuna tena basoda, manake basoda bebalikuwa bote bashaenda kumafro na abakwake nabo. Eske M23 inaweza pata basoda ya kuyalisha Bukavu yote, ya kuyalisha Nord Kivu yote? Haiwezekani. So ni kusema nini? Aba bwana ndio vile banakuwaka. Donc unaona kama banafanya kitu sasa hivi na bashinda, banajivide kwanza. Kumbe mwele kujivide banakuwa biko banaenda chimba mashimu. Manake vile pale kwenye balikuwa bakienda mu milima, make mweka mwele milima banaenda chimba mu mashimu ile milima ya pembeni ya Plaine de la Ruzizi. Banakuwa banaenda chimba mashimu ndani. Uko unaona? Donc njo ina ni hao biko sasa ile mafuko njo biko ndani, biko vile. Donc banaenda chimba mashimu mwele mamilima kule ya pembeni ya Ruzizi kule. Menda banachimba mashimu banaenda ndani. Munatafuta batu munabakosa, munatafuta kwe balipita munapakosa. Kumbe bajamaa biko mashimu ndio ile banakuwaka. Sasa mufe tentation, musingiengie pale kwanza, mungoye wala mtume batu baanze kwanza baangalie eske aba batu walienda wapi. Mtume hata bangapi badogo sana benye batenda angalia eske aba bwana walienda wapi, biko wapi, na mashimu mwangalie angalie mapori pale biko pale karibu. Muvile ya Bukavu bilishinda mulishinda muvile ya Bukavu. Sisi hapa leo tuliomba, tulienda kanisani na tulishukuru Mungu. Tulienda kanisani kabisa, tukamshukuru Mungu, tukamwabudu Mungu, tukashukuru Mungu juu anaendelea kutulinda, juu haitatuzuia sisi kuomba. Kuomba tutaomba tu, na mwenye anapenda aombe kwake kunyumba. Me kuomba shi tutaendelea kuomba tu, na tuko tunaombea nchi yetu. Na sisi kabisa tuliingia kanisani leo, tulimsifu Mungu, tulimwabudu na tukasema basi Mungu endelea kulinda majamaa yetu, tukalomba ukingo. Na hii semene yote tutakuwa na priere kanisa yetu ya kuombea ukingo. Kuombea ukingo kabisa kwa kila mtu, Mungu ampatie protection, na ni kitu ya lazima sana. Na hata wewe ambao kwenye huko Bukavu, Uvira, wapi, tuombe ukingo shie bote, tuambie Mungu atupatie protection. Mungu ndiye anapana protection. Tuambie majeshi yetu ya kwamba Mungu awapatie protection. Wazalendo, Mungu awalinde mahali pote mtakapopita, mkwe majitu, mkwe malaika wa vita. Donc mkwe ba Gabriel nyie bote, Mungu awapatie nguvu za ba Gabriel kule kwenye muko, ili kwamba mpate kuokoa nchi yetu. Tunateseka sana, mateso inapita bwana. Mateso inapita kabisa. Kazi hakuna, batu ni kushinda kunyumba, banki hakuna, batu fasi ya kutoshea franga hakuna. Donc unakutana tu batu biko biko tu, biko biko. Biko biko manake hakuna kabisa. Mpaka sasa hivi kuuza hata moto inakuwa ni problem. Unakutana mtu kuuza moto inakuwa ni problem. Batu benye bana ma groupe sasa si ni problem. Mon frère, hapa kupata essence ya gari hapa inakuwa shida. Itatoka wapi? Station hazitumiki. Essence ya gari hapa inakuwa make ni problème. Kusudi upate essence il faut uvuke kule Magisenyi kule nyo nendozia essence njo naleta sasa, uangalie kama unaweza pata hata gisi gani nayo kuivukisha ni maki ni fraud, kitu moja nguvu sana. Okay, batu wanaanza tafuta gisi ya kwenda uza ma essence kule ngambo za Rwanda kusudi bako watumikishe gari zao. Juu bitu inakuwa nguvu mon frère, bitu biko nguvu kabisa mon ami.
Mimi nakwambia bitu biko matata, surtout hapa Goma, njale naua watu kabisa, masasi naua watu, njale naua watu, hakuna kazi, hakuna banque, hakuna. Kwa sasa hivi tunaanza tumikisha mafranc rwandais, franc rwandais ndio zinaanza tumika mu ville ya Goma sana. Donc il faut monnaie ya Rwanda ndio itumike sana juu tuangalie kama tutaishi ba.